Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki. Babu Bidabida Online TV nakuletea masomo yangu, na leo hii nimekuja tena katika somo lijalo na somo pendwa kabisa. Somo hili leo tutadiskasi kuelezea jinsi gani ya maajabu ya Habat Sauda. Habat Sauda kama Habat Sauda kwa jina la Kiingereza inaitwa black seed. Hizi Habat Sauda ni punje nyeusi na zinazofanana na ufuta ingawa sio ufuta. Habat Sauda kama Habat Sauda ina viini mbalimbali, navyo ni carbohydrate, mafuta ya asili na madini mbalimbali, madini ya chuma ni phosphorus. Vile vile ina viuma sumu antibiotic vyenye kuangamiza virusi mbalimbali mwilini, viini vya maradhi na vijidudu. Pia ina karotini inayozuia saratani na kuongeza nguvu za kiume kwa kasi sana sana. Nishati mwilini pia inasafisha mkojo na kutoa sumu ya magonjwa yote mwilini. Habat Sauda kwa mujibu wa maelezo kwamba inasema na inasemekana kuwa kwamba Habat Sauda inatibu maradhi yote kasoro uzee na uhai. Neno hili ni kweli kabisa na ni sahihi kwa sababu Habat Sauda inapandisha CD4 kwa kasi sana sana kwa wale wapungufu wa kinga mwilini. Habat Sauda inatibu maradhi mengi, takribani maradhi 99 kwa umujibu wa Qur'ani tukufu, lakini leo tutazungumzia maradhi 20 tu. Hizi ni faida na nitawatolea na nitawafundisha zote pasipo kuficha kitu, kwani inasema kuwa kwamba mujibu wa heri basi kitu hicho kitaenda kwa heri tupu. Babu Bidabida Online TV leo anakuletea miujiza ya Habat Sauda inayotibu magonjwa mbalimbali. Sasa tuangalie katika tatizo la kukosa usingizi. Hili ni tatizo chachu na tatizo wengi sana, na nishapigiwa simu sana sana kwamba kuna watu hawalali. Niliwashauri watumie dawa mbalimbali, lakini bado na imani hakufanikiwa, ila leo nimekuja na somo hili ili mradi liwasaidie. Chukua Habat Soda ya unga kijiko kimoja, weka katika maziwa freshi glasi moja, changanya kisha kunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kadri utavyohitaji kulala usiku, utafanya hivi kwa muda wa siku 5, hakika utapata usingizi 444. Dawa hii ya Habat Soda haina tofauti na ndiga, kwa sababu hii ni dawa mzuri sana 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 na ina kazi nyingi mno. Na tuangalie jinsi ya kurahisisha kuzaa. Kuna watu uchungu wao wanaopata kwa tabu na kuzaa wanachelewa sana sana, ila leo nitaelezea jinsi gani ya kutumia Habat Sauda ili mradi ikusaidie tatizo hili kupona. Changanya Habat Sauda na asali, utakuwa unakula kijiko kimoja au kikombe kimoja na utapata uchungu haraka iwezekanavyo. Lakini dawa hii asitumie mama mjamzito aliyekuwa na ujauzito changa, kwani atapoteza mwelekeo wake. Kwa hiyo inatakiwa atumie mama mwenye mimba kubwa kabisa na inayotarajia kujifungua leo kesho, kwani atajifungua salama usalmin. Kama wewe ni wa kwanza kuona video zangu, basi usisahau kusubscribe, kubonyeza kitufe hicho chekundu chini ya video yako hii limeandikwa neno subscribe. Pia utakibonyeza kikengele kitakachojitokeza. Asante. Babu Bidabida Online TV leo tuangalie jinsi gani Habat Sauda itakayotibu maumivu ya meno. Kuna watu wanasumbuka matatizo ya meno na mafindofindo, meno kuuma, meno kutoboka. Leo tuangalie jinsi gani ya kuua vijidudu hivyo. Chemsha maji ya uvuguvugu, changanya na Habat Sauda ya unga, sukutua, utapata majibu haraka iwezekanavyo. Fanya mfululizo huu kwa muda wa siku 3, kwani meno yako na mafindofindo yatakuwa salama usalmin. Nilisema mwanzo kwamba hii ina karoti, pia ina antibiotiki, viuma sumu. Kwa hiyo hapa tutaangalia jinsi gani ya kuua maradhi ya chunusi, madoadoa na mafuta usoni. Dawa hii ni nzuri sana na mafuta haya ni hatari sana sana, kwani yanamaliza mafuta yote usoni na uso kuacha warara wala hauna muwasho. Chukua Habat Soda, changanya na mafuta ya zaituni, pakaa vizuri wakati wa kulala asubuhi, kisha osha na maji ya uvuguvugu. Hakika utapata majibu. Tumia dawa hii kwa muda wa siku 7 tu. Kama wewe ni tatizo lako la muda mrefu, michunusi yako ni mikubwa mikubwa, basi tumia kwa siku 14 utapata majibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tuangalie jinsi gani ya kuunganisha sehemu iliyovunjika kutumia habati sauda. Mjuzi zaidi ni Mwenyezi Mungu, lakini kuhusu habati sauda ni inatibu maradhi mengi mengi sana. Chukua unga wa habati sauda, changanya na unga wa dengu, weka katika mafuta ya mzaituni, pakaa sehemu yenye uvunjiko huo, hakika utapona kabisa kabisa kabisa. Tatizo hili nisikilizeni kidogo, tatizo hili ni chachu kwa watu kwa sababu linawasumbua watu wengi sana sana. Nishapokea simu mwisho leo, watu wanasumbuliwa na tatizo la yabisi, yani baridi mwilini, yani baridi yabisi. Tatizo hili utalitibu vipi? Tatizo hili linatibika kabisa na wala hakuna shaka. Kama wewe umeshindwa kuchukua mafuta ya ajabu, mafuta haya yameandaliwa na Babu Bidabida. Mafuta haya yanapatikana dukani kwake na ni mafuta bora kabisa, wala hayana shaka ndani yake, kwani ni mchanganyiko wa mafuta 31. Ila leo mafuta haya ya habati sauda nitaelezea kwa sababu mafuta haya pia mule yapo kwenye mafuta haya 31. Chukua mafuta ya habati sauda, sugua sehemu yenye baridi yabisi, hakika utaona maajabu ya mafuta haya. Tuelezee jinsi gani ya kutibu ugonjwa wa kisukari. Watu wengi sana wanasumbuka maradhi ya kisukari, na kuna mtu nilishawahi kumtajia tiba hii, na watu wengi sana ofisini kwangu waliofika niliwapatia tiba hii na wakapata majibu yaliyokuwa sahihi. Ila leo nimeamua kutoa tiba hii kwa sababu usiwe mnyima fadhila, na kadri utakavyokuwa unatoa basi elimu inazidi kupanuka na unapata kikubwa zaidi. Chukua habati soda ya unga, changanya na manemane kijiko kimoja na mzizi wa cabbage uliosagwa sawa sawa, Pia hii dawa upate kikombe kimoja cha unga. Vyote hivyo utavichanganya na utatumia kula kabla ya chakula asubuhi. Kwa hiyo dawa hii lakini utaichanganya kwenye maziwa mtindi. Kwa hiyo utaitumia kwenye maziwa mtindi, maziwa yaliyoharibika yale. Utachanganya, utatumia kunywa kutwa mara moja asubuhi kabla ya kula kitu, na jiepushe kufanya kazi zote ambazo unahisi hizi ni ngumu, zinaweza kupelekea tatizo la kisukari kutibuka, pamoja na vitu vyote vile vinavyopelekea hususan kula vitu ambavyo vinavyoongeza sukari sana mwilini. Jiepushe na vitu hivyo kwa muda wa siku 31, mwezi mmoja, alafu nenda kapime hospitali, hakika utapata majibu yaliyokuwa sahihi. Hii tatizo la kisukari linamtibu hata kama mtu kisukari alizaliwa nacho, kama mtu kisukari alikipata tangu enzi ya ujana wake mpaka kazeeka, ama wewe kisukari ndo kimekuanzia. Hii ni tiba sahihi na ni tiba tosha kabisa kabisa. Tuangalie jinsi gani ya kutibu tatizo la shinikizo la damu. Tatizo la shinikizo la damu ni limekuwa chachu sana, na leo nitaeleza kwa ufupi, lakini tiba hii itakuwa sahihi kabisa. Chukua maji ya moto, weka matone machache sana ya mafuta ya habati soda, kisha kunywa, utapona shinikizo la damu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kuvunjavunja vijimawe tumboni au kwenye figo au kwenye mwili wa binadamu, kokote pale unahisi hapa vitakaa vijimawe, ama kwa wale wenye matatizo ya bawasiri, basi tumia habati soda, itakusaidia sana. Chukua asali, changanya na mafuta ya habati soda ama changanya na unga wa habati sauda, tumia kula mchanganyiko huo kijiko kimoja kutwa mara tatu, hakika utapata nafuu kubwa sana sana sana. Leo nimekuja na somo hili nyeti na imani watu wengi sana mlishajifunza na mshasikia na wengine munaona na mnaijua habati soda ni nini au black seed, lakini nimeielezea kiundani, japokuwa mashehe wengi, walimu wengi waliielezea, ila leo nitaeleza kiundani na mimi ili mradi mupate faida nyingi nyingi zaidi. Tuelezee jinsi gani ya kumtibu mtu anayekojoa kitandani. Je, utamtibu vipi mtu huyu mwenye tatizo la kukojoa kitandani? Chukua habati sauda, weka katika maziwa, mpe mtu anayekojoa kitandani usiku kabla hajalala. Hakika utaona mabadiliko makubwa sana sana. Tatizo hili ni chachu. Kuna watu leo hii wanawake mpaka wamefikia umri wa kuolewa, lakini bado wana tatizo la kukojoa kitandani. Kuna wanaume leo hii ama watoto young boy ambao wanakojoa kitandani lakini hawametumia kila dawa hawajapona. Tumia habati sauda utaona maajabu haya haya.
Na kutibu magonjwa ya moyo sawa sawa, Magonjwa ya moyo yanatibika, moyo wa aina yoyote. Basi chukua habati soda ya unga, weka katika uji kijiko kimoja, kunywa kutwa mara mbili kwa muda wa siku 21. Hakika kama wewe moyo unauma, moyo umetanuka, moyo hivi, moyo kila dalili za moyo unazoziona wewe, basi hapa ni ponyo la tatizo lako. Lakini tuangalie jinsi gani ya kutibu tatizo la gesi tumboni. Utamtibu vipi mtu huyu mwenye tatizo la gesi tumboni? Gesi yake ama tumbo lake linajaa gesi, ajisikia hamu ya kula, ajisikii hivi. Kwa hiyo hii litamletea afueni kubwa sana. Chukua juisi ya mua, weka unga wa habati soda, kunywa kutwa mara mbili, au juisi ya ukwaju, weka unga wa habati soda, tumia kunywa kutwa mara mbili. Hakika utapata nafuu na utapona kabisa tatizo hilo. Na maumivu ya tumbo ama maumivu ya period ambao kwa kina mama au kwa kina baba, hapa tunazungumzia chango, tunazungumzia ngiri kwa kina baba ambayo ya tumbo, basi hii ni tatizo na linaponeka kabisa kabisa, wala usikate tamaa. Cha kufanya, chukua maji ya moto, tia matone 7 ya habati soda, kunywa na pakaa sehemu yenye maumivu, hakika utapata majibu wewe mwenyewe. Dawa hii si ya kuitania, kwani ni dawa sahihi kabisa na yenye manufaa makubwa. Ila usisahau masomo haya unayapata kwa Babu Bidabida Online TV na hakuna sehemu nyingine pa kuyapata bali ni hapa hapa katika video yako na katika kipindi hichi ambacho cha kujitolea kabisa. Na usisahau ni mimi hapa mtaalamu wa tiba asili Tanzania, napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Kwa mawasiliano zaidi 0692008383. Usisahau kunifollow Facebook, natumia Babu Bidabida, na hizo ni namba zangu za simu ambazo utanitafuta WhatsApp au Imo pamoja na Instagram natumia Babu Bidabida. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na kama wewe ni wa kwanza kupata masomo yangu na video hii, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe hicho chekundu kilichopo chini ya video yako mkono wa kulia, pia kubonyeza kikengele kitakachojitokeza. Asante. Tuangalie upungufu wa nguvu za kiume kwa binadamu wenye matatizo mbalimbali. Chukua juisi ya tende, weka kijiko kimoja cha habati soda, kunywa. Fanya hivyo mara mbili kwa siku, kwa kutwa mara, yani kwa siku 7. Hakika utapata nafuu kubwa sana na utaona maajabu ya habati soda. Na ugonjwa wa macho, kama unasumbuka na ugonjwa wa macho, nilielezea jinsi gani ya kutibu ugonjwa wa macho kwa kutumia chumvi ya mawe, na niligusia pia huu ndulele kwamba inatibu maradhi ya tuseme ya saratani ama stroke ile kuparalyze. Lakini leo tuangalie ugonjwa wa macho. Pakaa mafuta ya habati soda kando kando ya kope na macho, nawe utapona ugonjwa wa macho, na hii utaona ajabu kabisa. Tuone jinsi gani ya kumtibu mtu mwenye minyoo mbalimbali mwilini. Chukua juisi ya kitunguu swaumu na juisi ya nyanya, changanya zote kijiko cha habati soda, kisha kunywa asubuhi kabla ya kula kitu. Hakika utaona maajabu kabisa kabisa. Tuangalie tatizo hili la watu wenye maradhi ya pumu, pumu sugu au pumu ya kawaida, pumu ya mshipa. Basi tatizo hili litakufanyia wepesi zaidi. Chukua unga wa habati soda, weka katika uji, kunywa asubuhi na jioni. Hakika tatizo hili litaisha kabisa kabisa. Babu Bidabida Online TV leo nakuletea tiba hii kabisa ya saratani, kwamba wenye matatizo haya mjuzi zaidi ni Mwenyezi Mungu, lakini tatizo hili tumia kupaka mafuta ya habati soda mara 3 kwa siku. Kama we pia una tatizo la mkanda wa jeshi, basi tumia mafuta ya habati soda ukichanganya na mafuta ya tini na mafuta ya mzaituni, pia na mafuta ya kitunguu swaumu na mafuta ya ndimu, changanya pamoja, tumia kupakaa sehemu hiyo yenye matatizo ya mkanda wa jeshi, na tumia kunywa matone 7 kwenye juisi ya asili. Yaani nikizungumzia juisi ya asili ni juisi isiyopitia kiwandani, iwe juisi ya yoyote ile, juisi ya mua, juisi ya ukwaju, juisi ya tende, iwe juisi labda ya nini, labda ya nyanya. Nikizungumzia juisi ni juisi, kwa hiyo wewe mwenyewe juisi ya embe, vyovyote vile, lakini isiwe yenye kupitia kiwandani, isiwe na kemikali. Basi utatumia mule kunywa, na nyingine mafuta utatumia kupakaa, hakika utaona maajabu kabisa kabisa. Lakini tuangalie jinsi gani Tiba ya kuleta hamu ya kula. Kuna watu leo hii hawajisikia hamu ya kula, kutwa wanakula mara moja, wengine hawali kabisa, wiki mtu anakula mara mbili. Haitakiwi hiyo, ni una mapungufu katika mwili wako. Basi weka matone 7 ya mafuta ya habatu sauda katika asali, kula, utapata hamu ya kula chakula. Hakika utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Hii ni tiba sahihi, na tujiandae jinsi gani ya kuangalia maajabu ya mlonge, kwani mlonge una tiba nyingi kabisa, leaf powder, na tutakuja kuangalia kadri siku zinavyokwenda. Leo tuishie hapa na masomo haya, tuishie hapa. Tumejifunza vitu takriban 21. Vitu hivi vitatusaidia sana sana sana, ila usisahau kunifollow kila siku. Ni mimi Babu Bidabida Online TV na kuletea masomo yangu, na natoa shukrani za dhati kwenu ndugu zangu, nyinyi munaye support, nyinyi munaye nisikiliza, nyinyi munaye ni introduce kila siku, munaye ni follow. Usisahau kunitafuta Google, kwani nimefungua blog kwa ajili ya kupata masomo mbalimbali ambao utaandika www.babubidabida.blogspot.com. Masomo huko utayapata, utaangalia jinsi gani ya kujitengenezea CCTV camera, utaangalia maajabu ya Surati Yasini namba 1, namba 2 na namba 3. Utaangalia maajabu ya Surati Mariam, jinsi gani ya kujipatia watoto mapacha, jinsi gani ya kupata mtoto, jinsi gani ya kuvuta heri na baraka, jinsi gani ya mivuto. Utaangalia maajabu mbalimbali na maswala ya mapenzi, kulinda ndoa na kuangalia jinsi gani ya kujitengenezea wewe mwenyewe ulinzi na kinga. Kwa hiyo utapata vitu vingi sana sana kwenye hiyo blog ya Babu Bidabida. Lakini usisahau nimeanzisha grupu la malipo ambalo utalipia shilingi 5,000 kiingilio, na kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000. Unaweza ukalipia ya kodi, labda ada ya miezi 6, ada ya mwaka, ada ya miezi miwili mitatu, whatever right, kulingana na wewe mwenyewe na kipato chako, ama ada ya mwezi mwezi. Hilo grupu limesheheni vitu na tiba mbadala. Kuanzisha na nia ya kuanzisha masomo haya si haja ya kutaka sifa ama si haja eti ya kutaka labda cheo, hapana. Haja yangu kuwasaidia wanyonge. Hii ni silaha ya mnyonge. Grupu hilo linaloitwa Kiboko ya Tiba na Dr. Babu Bidabida. Hilo ni grupu na wapo watu wenye nidhamu, wapo watu wa kila rangi, wako watu wa nchi mbalimbali, Tanzania, South Africa, Uganda, Kenya, Nigeria, kote kote, UK, Marekani huko. Kwa hiyo wapo watu wa design mbalimbali, na hapa katika nchi yetu wapo takribani nusu ya makabila. Kwa hiyo nidhamu inapatikana na ni mwalimu ni mmoja, na masomo utayapata kutwa mara tatu, na masomo yale unayoyahitaji. Utajifunza jinsi ya kutengeneza mvuto wewe mwenyewe, jinsi ya kujitatulia, kujikwamua matatizo mbalimbali, jinsi ya kutibu matatizo mbalimbali wewe mwenyewe, na pia jinsi ya kuweka kinga kwenye nyumba, kwenye chumba, jinsi ya kulinda mali zako, na jinsi ya kuita wateja, jinsi ya kuuza amana zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo utajisaidia na sawa kama antibiotic ya wewe kujilinda pindi na tatizo litakapokukuta pasipo kwenda kwa mtaalamu wa aina yoyote. Asante, shukran sana ndugu zangu kwa kunisikiliza na kwa kunipa masikio, kwa kuniangalia mimi, kwa kunipa macho yenu Babu Bidabida Online TV, kwani usemi unasema ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Kwa hiyo usemi huu naomba utumie sana sana. Kwa ambaye anayenihitaji basi anisikilize, kwa ambaye anaona labda nafundisha shirki basi aniache na aache wale ambao wanaetaka kufuata, kwa sababu habati soda si shirki. Habati soda ni mti kama mti. Kwa hiyo mimi nimeeleza faida zake na tiba zake zinazopatikana, kwani kuna watu hawajui nini faida ya mzaituni, hawajui nini faida ya miski, hawajui nini faida ya perfume mbalimbali za kupaka. Watu wanajipulizia, kumbe kuna perfume zingine unakaribisha mashetani, kuna perfume zingine unakaribisha kheri na baraka. Pia kuna mafuta mengine ukitumia kuyapaka ni nuksi hivyo yani. Kwa hiyo ina maana watu kadri siku zinavyokwenda ndio unazidi kupambazuka. Nimekuja kwa ajili ya kuwazindua watu masikio na macho yao wajue nini cha kufanya. Inshallah, billahi tawfiq wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.